Okay, habari habari. Twende pamoja. Leo nimekuja na fursa ambayo ninawaonyesha saa hizi trending. Fursa ambayo ipo mtandaoni ambayo saa hizi watu wanafanya ubunifu wao, wanaweka vitu vyao waliofanya ubunifu kama kutunga vitabu, kudesign vitu mbalimbali ambavyo ni vitu vya kawaida sana, haihitaji degree hata kufanya hivyo. Kwa hiyo twende tukaone pamoja, tuwe pamoja tuweze kuona. Kutana na mfumo wa Etsy. Huu mfumo ndio mfumo ambao uko kwenye mtandao, kwenye web. Huu mfumo unakusaidia wewe kufanya creativity yako na upo kwenye niche au program mbalimbali ambazo unaweza ukabuni au unaweza ukafanya ubunifu wako, alafu wanakuruhusu kujisajili bure, unafungua ofisi bure kama vile mtu anavyofungua duka tu. Sawa, angalia hizi bidhaa jamani zinavyouzwa ni kwa dola hii. Sawa. Dola sasa hivi utaiona kule mbele imekuwa. Sasa hivi dola ni shilingi 2000 sijui 300 na ngapi huko, inaenda kwenye 2200 na 2000, 2300 na kama na hamsini na kwenda na visenti senti. Kwa hiyo uzidisha hiyo kwa hizo dola unazoziona hapo. Okay? Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko kawaida, sawa? Lakini kama fursa hizi huwezi kuzijua, na hizi fursa watu hizi website zinajulikana na watu wachache. Kwa hiyo pata information unapokuwa katika mtandao, hebu jaribu, huwezi kutafuta tu. Ni sawasawa wewe unatoka labda mkoa mwingine unakuja kwenye mkoa mwingine unaanza kutafuta kitu ambacho unakitaka wakati hujui kinapatikana wapi. Kwa hiyo lazima upate information kwa watu wanaojua information. Okay? Yeah. Kwa ni hivyo, kuna uwe cha msingi hapo tunaangalia hapa, tuna peruzi. Okay, ukiwa kwenye mtandao jaribu kuperuzi. Peruzi kama hivyo tumevyo peruzi hizo, okay? T-shirt, tuna peruzi wedding, okay? Gown, sawa. Angalia hizo, muona bei zake hizo jamani. Kwa hiyo ni hatari. Hivi vitu ni ukweli kabisa na vinatokea na watu wanauza. Kwa hiyo mfumo unachokifanya ni kwamba ukishaingia kwenye mfumo, cha msingi ni kuingia tu Google, una type pale etsy.com kama inavyoonekana hapo. Bye. Usisahau kusubscribe kwa sababu ukisahau hautopata video zinazokuwa zinatoka mara kwa mara. Asante sana na bye bye. Let's grow together, okay? Twende pamoja jamani.